Bali mwingine huu kitu kichungu. Arobaini. Ah. Ah, afanyaje?
Mume wangu, hujaacha hela ya kula leo.
Wewe huwezi kukaa bila kula. Hivi wewe ukisema siku moja utulie tu. Yaani umetulia zako fresh, uko zako ndani hapo, una jagi lako la maji, tena yale maji unachukua na sukari kidogo unachanganya ili uweze kusikia hata ladha ya utamu utamu. Mpaka ule. We ni mwanamke gani mpaka ule ndio ujisikie? Labda na wewe unajishaua wewe, kula sio sehemu moja kati ya maisha yako.
Sasa mume wangu mimi leo naishije?
Unaishije, unaishi vipi? Alafu vitu vingine hivi bwana. Tuna bajeti zetu
1000 mume wangu.
Eh? Ah, lete nikuongezee. Lete nikuongezee, lete hiyo.
Sasa mimi nanunua nini jamani?
Uone shida kujiongeza wewe. Si una bali ile dela lako fulani refu lenye mifuko hivi, unaenda zako pale kwa mangi, unamtuma kitu cha mbele, akigeuka kule unachota maharage unatia kwenye dela, akigeuka kile unachota mchele unatia kwenye dela, ukienda trip nne tu unarudi na mchele robo na maharage kilo.
Kwa mume wangu ananifundisha wizi mimi.
Mchele robo na maharage kilo.
Nakula nini hapa sasa 1000 hii?
Si ndo hapo.
Oya.
Lakini mzee mwenzangu sikiliza bwana.
Oya. Oya. Oya.
Ah, tulia basi.
Oya.
Shemeji. Hiyo la mchele pita ndani utaikuta.
Sasa kwani anakosea?
Buku halitoshi baba.
Ah, kwa mmeamua kunipiga mande wazee.
Sio tunakupiga mande.
Ah, mmeamua kunipiga mande si ndio?
Ah, fresh tu. Ukitaka unapigwa.
Wewe huyu shoga yako eh?
Ah.
Huyu shoga yako.
Sasa anakuja shoga yangu wa kiume mimi jamani mume wangu.
Shemeji hujakosea, mimi shoga yako. Uone vitu hivyo. Chuchu konde.
Eh?
Chuchu yenyewe pambe.
Kweli wanangu ni vitu ntingishie chuchu.
Eh?
Ntingishie chuchu.
Imo.
Ntingishie chuchu.
Imo.
Ni vitu vyako mwanangu ni kama vile mtoto wa form 1 mzee.
Eh, amna. Shule ya msingi.
Ah, darasa la sita hivi la saba. Basi kidogo mwanangu nishike.
Ah, unataka kushika baba?
Eh.
Njoo geto. Njoo shike ndani.
Nyo, naijua hiyo.
Yaani wewe unikomba hela ya kula mimi, wajifanya unanipiga mikelele ya masona kuna kushika chuchu kule ndio unayaweza, si ndio?
Ah, shemeji mwache apite ndani, njoo shike, njoo shike.
Wewe nini tulia, alafu mwanangu usipende kunifollow back, usipende kunifuatilia afu ujue mwanangu na comment kweli, alafu na wewe unavyomsupport support. Na nakufungia. Ole wako mfungulie. Ole wako mfungulie sio shamba, alafu na wewe mwenyewe nitakumendi mwanangu, ujue usipende kufuatiliwa fuatiliwa ujue mwanangu.
Hapo mwanangu mbona unapenda sana kunikolomea? Kwani mwanangu unanichukuliaje?
Si baba.
Unanichukulia unaniweza baba eh?
Unalijia mwili huo mwanangu.
Eh?
Subiri.
Au nikupige mapigo yale yananiliwe yale? Yale miongala. Shakaseshwa yele bilinanga. Shenzi.
Baba,
Naam.
uliniambia nijitahidi sana kwenye ndoa yangu. Niwe mvumilivu kwenye ndoa yangu. Nimejitahidi sana, nimevumilia ndoa yangu. Nimekuwa mvumilivu. Lakini kila ninapojitahidi kuwa mvumilivu kwenye ndoa yangu na kuficha madhaifu ya mume wangu, lakini mume wangu haonyeshi kunijali. Hanitimizii hitaji kama la mwanamke wake wa ndoa.
Sikiza kwamba kitu kimoja. Hayo mazungumzo yanazungumza huwa ninasikia sana mtaani. Maelezo unaonipa huwa ninasikia vizuri mno mtaani kote huko. Madhila ambayo yanakufanyia wewe Chandimu. Sasa ninachokihitaji ninakukusanya, nataka tuende huko kwa Chandimu akanieleze haya unayoyazungumza yana ukweli kiasi gani. Kinyume chapo kama ameshindwa, basi akupe talaka yako urudi hapa nyumbani. Utakaa hapa, utakula, utakunywa, utafanya vurugu zako kama kawaida. Akitokea mume mwanangu utaolewa wala hakuna shaka yoyote. Wewe mteja kwanza kilo 3 kwa siku humalizi. Hiyo nusu na robo tu mtihani. Utalishinda kitu gani? Kama ameshindwa, akupe talaka yako, urudi nyumbani, biashara imeisha. Nachokizungumza mimi nasema kwamba twende. Tukajue moja huko huko mbele ya safari. Mimi nimezaa mtoto bwana, sio boy.
Maumivu niache, taratibu nitayasahau, taratibu.
Wewe Chandimu. Chandimu. Wewe Chandimu. Chandimu. Wewe Chandimu. Chandimu.
Shikamoo baba.
Wewe bwana nisikilize bwana. Kwanza huyu bwana yuko wapi?
Huyu bwana huyu alitoka, huyu hajarudi.
Sasa ninachosema iko hivi, tafadhali mwambie. Tafadhali na kuomba tafadhali tena tafadhali sana.
Ndio.
Mwambie huyu binadamu sio ngano kusema kwamba hawezi kutengeneza chapati wala maandazi mpaka aanze sukuma sukuma, marufuku. Huyu katoka katika mifupa ya watu.
Sa.
Chandimu asinitafute ubaya.
Baba.
Sio ndio vizuri bwana.
Ndio.
Kinyume cha mimi nakuja nang'oa nyumba hii bwana mwenyewe na kusafirisha hapa, atakuwa kai mtu hapa.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa.
Hamtaki ampe talaka yake, biashara imeisha.
Mimi kumwambia nitamwambia. Maana kwa sababu jinsi anavyomfanyaga huyu, vitu anavyofanyiwa huyu. Mimi akija lazima nimwambie ama zake ama zako.
Ya, mwambie hivyo hivyo. Asinitafute la rohoni. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo kama hamtaki ampe talaka yake. Huyu bado yuko vizuri, bado mtoto mdogo, bado mbichi, ananukia. Mimi hapa muda wote sote watu wanawekeza hapa bwana. Naweza kupata muamala muda wote saa yoyote.
Kweli?
Hii kupitia huyu.
Kweli? Maana chuma kinaonekana.
Nachokueleza tafadhali mwambie. Wewe ndio jirani, ndio ndugu. Nakukabidhi huyu mtu.
Sawa.
Mama unabaki hapa.
Sawa.
Lolote litakalojili njoo unielezea, hawezi kuvimba kifua mbele yangu, sawa?
Sawa baba.
Natimua kabisa yule mtu yule, nang'oa kichwa na kata miguu, alafu masuala mengine tutafanya baadaye. Najua serikali ziko nifunga katika hilo.
Sawa mzee wangu, hamna shida.
Haya.
Mimi mtu mwema kabisa.
Kuwa nayo tafadhali nakuomba.
Mimi mwema kabisa baba.
Changamka na wewe, sio una mgonjwa baridi hivyo. Sasa mtu mwenye homa bwana.
Changamka wewe bwana. Mzee kakwambia hapo na wewe.
Unajua mpenzi wangu nini? Yaani sasa hivi ushaanza kunenepa yani. Yaani mpaka mwenyewe najisikia raha.
Yaani sikuwezi hata mimi mwenyewe hivyo ninavyokupenda mwenzako. Wewe chuchu. Chuchu bwana.
Sana chaje chuchu kwa mfano. Eh? Huu mwili wangu mimi na uhuru wa kushika popote.
Unajua ukishika chuchu mwenzako vipele vya baridi vinafanya kunitoka.
Hebu acha vituko basi.
Utani huyu mwanamke.
Kuwa siku ila cha moto utakiona.
Mganga wako anajua sana alo. Yaani umeweza kunichanganya kabisa mwenzako. Unajua hata nikitoka nyumbani yule mwanamke nafanya kumwachia buku siku hizo.
Buku anakokwendea apate hata 100. Unasema buku 100 apati.
Kweli?
Akia Mungu.
Tutamuua na njaa sasa.
Hawezi kufana njaa na kufanya na njaa. Akiona njaa sana anaenda kwao.
Mwanamke una roho ngumu wewe, una roho mbaya wewe.
Kwa hiyo mimi na roho mbaya, si ndio hivyo?
Mwenzako nakupenda wewe.
Yaani unishinde nini? Mimi mwenyewe nimekukubali afu nimekupenda vibaya mno.
Kweli.
Ila wewe hujui.
Kweli. Jamani. Basi kwenye ile kanzu yangu pale, ukifika wewe bedua tu chini juu hivi, itikisa hivi, kuna hela zitatoka mule ndani. Chukua zote nibakishie buku tu nimpelekee yule mwanamke.
We siachi hata buku. Yaani mwacheje buku? Ha?
Mwanamke una roho mbaya wewe.
We vipi? Na roho mbaya? Kwa hiyo mimi nimekuwa na roho mbaya, si ndio hivyo?
Hamna, huna roho mbaya, lakini una roho yako ni ngumu.
Roho yangu ngumu kivipi?
Yaani mwenzako kule yule pia binadamu ujue.
Kwa hiyo
Sawa mpenzi wangu, mimi nakusikiliza wewe tu. Yaani ukitaka hata kama kunibemenda wewe nibemende tu mama yangu, mimi nipo tayari. Yaani hata kama ukitaka kunibemenda wewe nichukue nibemende, hata kama ukitaka huu uvulana wangu kuharibu, haribu tu uvulana wangu, uchukue uvulana utie kwenye kinu, upote pote, niko tayari. Mwenzako nakupenda.
wewe hata usijali, mimi nakupenda zaidi yako. Hani la Azizi, hii ni mkali ya nyumba, nakupenda.
Hani, mpenzi wangu, hani. Simuoni taabani na mwitani aonekani yani.
Haki ya Mungu.
Shemeji, mimi nikwambia ukweli, yule bwana yule sio mtu. Sasa unajua yule bwana wako, unajua yule mume wako, unajua lile boxi.
Boxi?
Lile boxi. Kila siku anakupiga, unapata shida. Ya nini wakati shemeji mimi naona mimi nipo eh? Mimi mbona maskini Mungu ansamu tu shemeji na wewe.
Tambua bado nampenda mume wangu. Maisha tu.
Kawaida wapewe shemeji rafiki yangu wetu tupige tu maeneo haya mfano. Ushakuona kibonge nyanya kama mimi yani mwanaume kibonge yani. Eh? Yaani mwenzako hapa hamna hata shida ya mtu. Ukikaa hapa mtoto umetulia. Sasa rafiki yangu unakaa kaa tu shemeji na mtu kila siku anakufanya punch bag na wewe. Wewe bwana.
Maumivu niache, taratibu nitayasahau, taratibu Nitayasahau.